Kusaidia because he is God, he is the helper. Yeye alianzisha kazi njema ndani yako atakuja kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Haiulizanwi alikuachia wapi, haiulizanwi ni nini unapitia, haiulizanwi ni mapito yapi unapitia, lakini kitu moja najua, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, atakuja kukusaidia tu. Siupigie Yesu makofi mazuri, siupigie Yesu makofi mazuri, maana msaada wetu unatoka juu. Msaada wetu hautoki kwa wanadamu, msaada wetu hautoki kwa ndugu zetu, msaada wetu hautoki kwa wazazi wetu, msaada wetu hautoki kwa majirani, msaada wetu unatoka juu. Wakati Yesu alibatizwa, Roho Mtakatifu akashuka kumsaidia kuingia kwa huduma. Inaweza kuwa huduma imekuwa nzito, Roho Mtakatifu ashuke akusaidie. Inaweza kuwa ndoa imekuwa nzito, Roho Mtakatifu ashuke akusaidie. Inaweza kuwa biashara imekuwa nzito, Roho Mtakatifu ashuke akusaidie, maana yeye ni msaidizi. Wakati kunakosekana msaada kwa watu, ndio Yesu anakuja kufanyika msaada. Wakati kunakosekana msaada kwa marafiki, ndio Roho anakuja kukusaidia. Glory be to the name of the Lord. You might feel like not to pray today, but I want to assure you, may Holy Spirit come down to assist you in your prayer in the name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God. Unaweza kuwa umetoka kwa nyumba, umeacha landlord anakuja kuweka kufuli, lakini hiyo isikuzuie kuomba. Naomba Roho Mtakatifu akashuke akusaidia tu, shida zako zikajulikane na Mungu, akusaidie tu maombi yako yakajulikane na Bwana, akakusaidia tu ukamimina moyo wako kwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Holy Spirit is God. Holy Spirit is our helper. He is the third in Trinity. Kwa hivyo yeye ni Mungu. Aha. In Genesis chapter number 1 verse number 26, wakati mnenaji alikuwa anasoma, amesema kana kwamba na Mungu akaitisha mkutano, akasema, "Let us make a man in our own image and our own likenesses." Kumaanisha Roho Mtakatifu alikuwa pale wakati walisemezana baada ya kumuumba mwanadamu, wakasema kana kwamba, and he will have dominion power, he will dominate the world, he will rule over the fish of the sea, he will rule over the birds of the air, he will rule over every domestic, he will rule over every crawling animal, he will rule over nature. And may you receive potential power to stand in a position of dominion in the name of the Lord Jesus Christ. Wengine hamuna roho ya kutawala, lakini Roho Mtakatifu atawatawalisha katika jina la Yesu. Najua kwenu hakujawahi zaliwa kiongozi kwa sababu hamujawahi jijua, lakini wewe uliye ndani ya Yesu, roho ya uongozi ikashuke kwako katika jina la Yesu. Unaweza ongoza ndugu zako wakufuate, unaweza ongoza baba yako akufuate, unaweza ongoza mama yako akufuate, wanaweza kuinamia kwa sababu unajua Mungu wako. Jina la Bwana lipewa sifa. Glory be to the name of the Lord. Salamia mtu na umwambie kana kwamba you have dominion power in you. And Holy Spirit will enable you to dominate. Wherever you go, you must rule. Wherever you go, you must rule. Holy Spirit gives potential to rule. Holy Spirit helps us in our infirmities, He helps us. Huo ugonjwa si wa kukuweka chini, huo ugonjwa ni wa Yesu akajulikane. Hayo mateso si ya kukumaliza, hayo mateso ni ya Roho Mtakatifu akajitukuze. Wakati ataanza kutenda kazi na wewe, waliokusimanga watanyamaza kimya, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwa Kazi. Give Holy Spirit a room to minister to your life. Give Holy Spirit a room to go by your side. Give Holy Spirit a room to make you somebody. Ruhusu ukafinyangwe na Roho, ruhusu ukatembee na Roho, ruhusu ukajazwe na Roho, ruhusu ukanenewe na Roho, ruhusu ukatetewe na Roho. Mara nyingi tumekuwa tukijitetea. Aha, unafanya kazi yenye sio yako. Roho Mtakatifu yupo akusaidie. Roho Mtakatifu yupo akutetee. Roho Mtakatifu yuko akupiganie. Vita sio vyako, vita sio vya damu na nyama, vita vyetu ni vya rohoni, na kazi ya Roho Mungu ni kututetea. Atakuja kukupigania tu kwa hayo mapito, atakuja kukutetea. Greet your neighbor and tell him Holy Spirit is our helper. Glory be to the name of Jesus. There is one of our faithful daughters, and she has said that Holy Spirit is found anywhere. And I want to tell you that you are the carrier of Holy Spirit. Greet your neighbor and tell him, Ora, you are the carrier of Holy Spirit. So when I see you, I see Holy Spirit in you. Glory be to the name of the Lord. Glory be to the name of Jesus. You are the carrier of Holy Spirit. So the answer to this question, where is he found? Where is Holy Spirit found? It is that my body is the temple or the dwelling place of Holy Spirit. So you are the carrier of Holy Spirit. Glory be to the name of the Lord. In the book of 1 Corinthians chapter number 3, verse 16 to 17. 1 Corinthians chapter number 3, verse 16 to 17. I shall just wind up from there, and we shall look for another time to look for importance of Holy Spirit as said. Glory be to the name of the Lord. Due to time measures. 1 Corinthians chapter number 3, verse 16 to 17. 1 Corinthians 3, 16 to 17.
And the Bible says, do you know that you are God's temple
And the Bible says, do you know that you are God's temple
and that God's Spirit dwells in you?
and that God's Spirit dwells in you?
17.
17.
If anyone destroys God's temple,
If anyone destroys God's temple, God will destroy him.
God will destroy him. For God's temple is holy,
For God's temple is holy,
and that temple you are.
and that temple you are. We have the answer now. Holy Spirit of God is occupied in our flesh, is occupied in our bodies. Do you not know that your bodies are the dwelling place of Holy Spirit? And if you destroy your body, then God will destroy you, because your body is the temple of Holy Spirit. Glory be to the name of the Lord. May you touch your neighbor and tell him you are the body of Holy Spirit. You are the carrier of Holy Spirit. You are the treasure of God. That is why God said, let us build, let us make a man, let us include our own image and likeness in a nature of a being that resembles us. Glory be to the name of the Lord. And you as a carrier of Holy Spirit, I pray that you may observe righteousness. You as the carrier of Holy Spirit, I pray that you may observe holiness, because you are the carrier of Holy Spirit. And if you will obtain a nature of God in you, then God will fight for you. If you will make the treasures of God to be realistic in your life, God will elevate you to different levels. In the name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God. Ninanena na kanisa asubuhi ya leo, nikuambie kana kwamba usinajisi hekalu ya Roho Mtakatifu, maana wewe ndiwe kifaa chenye Bwana anataka kutumia. Wewe ndiwe chombo chenye Yesu anataka kutumia. Madhabahu yaliyoshinda watu wa kwenu, Mungu anakuandaa ukayapasue. Shida zilizolemea watu wa kwenu, Mungu anakuandaa ukazitatue. Utawezaje zitatua Kama hautakuwa na Roho ndani yako, ninawasihi asubuhi ya leo, simpende sana kutembea na Roho, simpende sana kujazwa na Roho, simpende sana kunenewa na Roho, simpende sana kutenda mapenzi ya Roho, maana atendaye mapenzi ya Roho atakula matunda ya Roho Mtakatifu. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. So do you know that your body is the temple, the dwelling place of Holy Spirit of God, because He is the Lord who is in you. Angalia mwenzako na umwambie, naona unafanana na Mungu. Angalia mwenzako, mshike mkono, simama na yeye na umwambie, simama sasa, maana unafanana na Mungu. Simsimame kwa miguu yenu wakati tunaenda kutamatisha ili tukapate kunena na Bwana asubuhi ya leo. Ambia mwenzako, naona unafanana na Mungu. Ambia mwenzako, naona unafanana na Mungu. Na umuulize, ni mara ngapi umefanya ya kuasi Roho Mtakatifu? Ni mara ngapi umedhulumu huu mwili wenye na ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Ni mara ngapi umetesa huu mwili ambao ni sehemu ya Roho Mtakatifu? Nimekuja kukanya kanisa asubuhi ya leo, ananiwaambia kana kwamba kanisa, tunzeni miili yenu, maana kanisa ni watu, na watu bila roho ni kama mabua makavu. Wanadamu bila roho ni kama mabua makavu, venye unaweza tafuna miwa na utoe makapi utupe, hivyo ndivyo ilivyo mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu. Nimekuja kusema na kanisa asubuhi ya leo, ukapenda sana kujiliwa na Roho. Nimekuja kunena na kanisa asubuhi ya leo, ni lazima utembee na Roho, maana wewe bila Roho utashindwa. Kama utaenda bila Roho utashindwa. Kama utatembea na mwili utashindwa. Wachawi watakuweka.